La mwisho ambalo nataka kulizungumza, ambalo halikuwa liko katika ajenda yangu ya leo, nimelipata tu hivi karibuni, ni kwamba kama nilivyoeleza, baada ya kikao cha Baraza Kuu tulifanya maamuzi ya kuwafukuza wanachama wabunge wa viti maalum, wabunge 8 wa viti maalum. Na sababu hiyo tulifanya kwa sababu wamekuwa wanakihujumu chama. Katiba inasema msemaji mkuu wa mambo ya CUF ni mwenyekiti wa taifa. Wao wakajenga mazingira ya kwamba Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, awe msemaji wa chama cha CUF. Halafu wanadiriki wanaenda kukaa na wabunge wa Chadema, na mwenyekiti anasema yeye ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Pwani, ametumwa na mwenyekiti wake wa kanda ya Pwani Bwana Frederick Sumaye kuzindua operation Ondoa Msaliti Buguruni. Wabunge wa CUF wapo. Na Kubenea anasema wabunge wa CUF au viongozi wa CUF tumewakaribisha tu, lakini hiki ni kikao cha Chadema, kwamba wao ndio wanaanzisha operation ya Ondoa Msaliti Buguruni. Sasa Kubenea namfahamu siku nyingi, pamoja na uzee wangu huu ningeweza kusema kwamba Kubenea wa kuweza kumshughulikia mimi mara moja, lakini hapana, tunafuata taratibu za kisheria. Ningeweza kumweleza yeye mwenyewe amchukue na mwenyekiti wake wa kanda Sumaye, amtafute na Lowassa, wamwite na Maalim Seif awe referee, halafu tuingie kwenye dimba tuweze kupambana nao. Ningeweza kuwaondoa wote na akamshughulikia na referee wao, lakini hatuhitaji kuingia katika shughuli hizo. Sisi tunafuata sheria, tunafuata taratibu. Ndio maana baada ya kuanzisha ile operation ya Ondoa Msaliti Buguruni na kutoa vitisho, mimi nikachukua taratibu za kisheria za kwenda kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama. Tunahitaji twende kwa kufuata taratibu, tusitumie mabavu. Kwa hiyo wale wabunge wanashirikiana, tuna ofisi hapa, wanaenda kufungua ofisi kinyume cha katiba yetu, wala hawatupi taarifa. Ofisi ya mbunge ni ofisi ya jimbo, wananchi wote wanaenda kwenye ofisi ya mbunge bila kujali chama chao. Wamekuwa wanakisaliti chama, hawaji makao makuu, hawana mawasiliano na mwenyekiti. Sasa tulifanya maamuzi, wajumbe wa baraza kuu walikuwa wakali, tumeyapeleka maamuzi hayo bunge. Bunge limetoa tamko lake. Kwa hiyo tunawashukuru bunge kwa kuheshimu maamuzi ya chama ambayo yamefuata katiba ya chama chetu. Kwa hiyo hilo nasema tu kwamba tumelipata na pana mchakato wa kuweza kupata replacement ya hao wabunge, lakini majina ya wabunge ambao watachukua nafasi za wale wabunge ambao wameondolewa wanachama, majina yao yaliishapelekwa mwaka 2015. Kwa hiyo hatuwezi kuanzisha orodha mpya kufuatana na taratibu za kikatiba na sheria. Kwa hiyo ni kutokana na ile orodha ambayo tayari ilishapelekwa kwenye tume ya uchaguzi ndipo wabunge wa viti maalum wengine watakapopatikana. Na baraza kuu lilifanya maamuzi likasema kwa sababu mambo haya yatachukua muda, likakasi madaraka yake ya kufanya mawasiliano na ofisi husika kwenye kamati ya utendaji.
Kwa jambo hili litakwisha kwa usalama. Ila tunatoa angalizo. Viti vilivyopatikana ni viti 8. Lakini kila wilaya ya chama ilitoa pendekezo la nani aweze kugombea nafasi ya viti maalum. Kwa hiyo wanachama waliopendekezwa ni wengi kuliko hivyo viti 8. Wako nadhani watakuwa zaidi ya 80. Kwa hiyo wanahitajika wapatikane wangapi? 8. Isije tena hilo likaja kutugawa, ikawa tena tunashikana koo, mbona mimi sijatokea huko. Viti ni 8 na itabidi viweze kugawanywa katika wilaya za nchi nzima, na wilaya zote haziwezi zikapata mwakilishi wa viti maalum. Kwa hiyo wito wangu kwa wanachama, tuendelee kujenga chama. Ikiwa safari hii haujabahatika, haijakuangukia, safari nyingine itakuangukia. Kwa hiyo hili lisitukatishe tamaa wanachama kwa kutegemea kwamba tume ya uchaguzi itatangaza majina gani. Kwa hiyo hilo tu nilikuwa naomba kama ni angalizo ambalo awali halikuwemo katika mazungumzo yangu. Mazungumzo yangu ilikuwa ni kusisitiza tu kikao cha Baraza Kuu kitakachofanyika Zanzibar sio kikao halali, mimi sina taarifa nacho, na kikao chochote cha Baraza Kuu kuwa halali lazima kiongozwe na mwenyekiti wa taifa wa chama. Ikiwa yeye ana udhuru, ndiyo mtu mwingine anaweza kuongoza, lakini kama hana udhuru, lazima mwenyekiti wa kitaifa wa chama ndiyo aongoze kikao hicho. Kasema kuna watu walikuwa na udhuru, likasema kwamba hao tutasikiliza taarifa zao baadaye mpaka watakapopatikana na nafasi kupitia kwenye kamati yetu ya maadili na nidhamu. Sasa unasema kuna mmoja anasema yuko tayari yeye kujiunga na hawa, kwamba alitueleza ana udhuru lakini yuko tayari kujiunga na hawa. Ni nyepesi tu kwa yeye kwa sasa, anaweza akatupunguzia hata ile kazi ya baraza kuu kukutana tena, aandike tu barua kwamba wenzake wameondoka, wameondolewa, na yeye anawaunga mkono wenzake, pamoja na kwamba baraza kuu halijafanya maamuzi hayo. Kwa hiyo amwandikie barua spika kwamba mimi najiuzuru ubunge wangu kuwaunga mkono wale ambao wameondolewa kwenye chama. Sasa hilo kwa kuwa amelizungumza, kamati ya maadili na nidhamu itakutana na itapitia na itamwita iweze kumhoji, halafu italipeleka kwenye Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kamati ya maadili na nidhamu ilianza na hawa wabunge 10 na madiwani 2, ikawafanyia uchunguzi, ikatimiza uchunguzi wake, ikatuletea taarifa Baraza Kuu kufanya maamuzi. Baraza Kuu likafanya maamuzi. Kwa hiyo kamati ya maadili na nidhamu inaendelea na ngwe ya pili, na kati ya watu hawa ambao watafanyiwa uchunguzi na kuhojiwa ni pamoja na hawa wabunge wa majimbo. Sasa lini kazi hiyo itakamilika ni swala ambalo siwezi nikalieleza hivi sasa, kwa sababu ni kazi kubwa ambayo wenzetu kamati ya maadili na nidhamu ndiyo wanaoifanya, na wao wakishaimaliza ndio watatuletea sisi kwenye Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kuweza kufikia maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yanafanywa kwa vikao, hayafanywi na mwenyekiti. Sasa watu ambao wanaifanya kazi hiyo ni kamati ya maadili, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, kuna wanachama wengine wengi ambao pia wana makosa ya kuweza kufanyiwa kazi na kamati ya maadili na nidhamu. Kama katibu mkuu yumo katika watu watakaoitwa na kamati ya maadili na nidhamu, na yeye ndo amewaponza hata hawa wabunge wa viti maalum. Na ndugu zangu wa Zanzibar na wabunge wengine wale, msiwe mnafuata kila anachosema katibu mkuu, kwamba akisema basi unaogopa, lazima ufuate, atakuponza.
Kama alivyowaponza wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ambao walikuwa wameshachaguliwa, wana vyeti, ilikuwa kwenda mahakamani kuhakikisha kwamba wanapata uwakilishi wao katika majimbo yao. Kwa hiyo kamati hiyo itafanya kazi. Sijasema kwamba katibu mkuu hana hoja za kujibu. Kamati imeshaandaa inafanya kazi hiyo na watamwita.